Sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa ni kifungo cha akili ama kurogwa kwenye akili yako. Ujue akili mara nyingi ndio huwa itacontrol mwili, lakini pia ikacontrol chochote ambacho unachokifanya. Kwa hivyo wakati mwingine watu wakitaka usifanikiwe, wanaweza wakafunga akili yako kupitia kwa mafundisho fulani ambayo utapewa ama kupitia kwa njia ya kichawi. Wakaiset akili yako kupitia kwa mafundisho namna fulani kwamba ndio ufanikiwe lazima ikuwe hivi, na kama sio hivyo sio hivyo. Kwa mfano, wazungu walipokuja kucolonize ama kuwa colony huko Afrika, kile walikifanya waliseti akili za Waafrika kwa namna fulani kwamba ndio wafanikiwe lazima wasome sana, lazima wafanye kazi sana, mtu akuwe mtumwa ndio wafanikiwe. Lakini ukiangalia siku ya leo, yule mtu ambaye anafanya kazi sana na yule mtu ambaye anasoma sana ni kama dunia imebadilika kwa namna fulani, kwamba wasomi wengi hawafanikiwi kama vile ilikuwa zamani. Kwa hivyo dunia ni mfululizo wa mabadiliko, na mara zingine hata kama wewe mwenyewe utabadilika, unafaa uhakikishe kwamba unabadilisha vitu fulani ili kwamba ufanikiwe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa ubadilishe vitu fulani ili ufanikiwe. Nilikuwa naelezea kuhusiana na wazungu kwamba kuna elimu ambao waliwafundisha Waafrika kwamba ndio wafanikiwe lazima wakuwe wasomi sana, na hiyo elimu yao ikafika wakati ikawa ukiifuatisha ndio kuna vile unaweza ukabahatika ukafanikiwa. Lakini leo hii mtu ndio asome, akuje apate kazi, aajiriwe, vitu kama hizo, imekuwa yani ni kitu ambacho sio rahisi vile. Lakini kuna watu ambao hawajasoma, ni ma content creator. Mtu ambaye hajasoma, ingawaje sijajaribu kusema kwamba masomo ni mabaya, ni vizuri kusoma kwa sababu masomo yatakupea hekima fulani ambayo itakusaidia kwenye kuhandle mambo yako na kuyapanga vizuri. Lakini dunia imebadilika kiasi kwamba kuna mindset ambayo tulikuwa tuko nayo ambao lazima tuibadilishe ndio tupate mafanikio. Kwa hivyo mtu anaweza asije akafanikiwa kwa sababu ya kifungo cha akili. That is number one. Number two, mtu anaweza pia asije akafanikiwa kwa sababu ya kutokujua kucontrol muda wake ambao amepewa. Unaweza ukawa unaishi kwenye hii dunia, lakini kuna watu ambao wanautumia muda wako. Umeajiriwa kiasi kwamba ndio upate uhuru lazima masaa fulani yaishe, ndio upate kufanya mambo ya kwako ama ufanye kile ambacho unataka kukifanya. Hicho ni kifungo ambacho kinaweza kikafanya mtu asije akafanikiwa, kwa sababu unaishi maisha unaishi kwa ajili ya mtu mwingine, yani unafanyia mtu mwingine kazi ndio ufanikiwe. Kwa hivyo huyu mtu ndiye amelimit, ndiye anajua vile ambavyo utafanikiwa, ndiye amekupimia mafanikio yako. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utapata watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Joshua. Joshua alikuwa na uwezo wa kusimamisha hata jua ndio apigane vita. Alikuwa ameenda kwenye extent ya kuelewa umuhimu wa muda. Lakini pia Caleb alikuwa na uwezo wa kusimamisha umri wake ama miaka yake. Ndio maana maandiko yasema kwamba wakati ule alitakiwa kumiliki nchi yake ile ambayo alikuwa anafaa kupewa katika nchi ya Kanaani. Anamwambia Yoshua, zile nguvu ambazo nilikuwa nazo nikiwa na miaka 40 ndio niko nazo. Kwa hivyo akamwambia Yoshua tayari anaweza akaenda akapigana vita kama mtu ambaye ako na miaka 40, lakini wakati ule alikuwa na miaka 80, alikuwa na miaka 80. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujua kucontrol muda wako wewe kama wewe, maana hata wazungu wanasema time is money. Kwa hivyo kuna pesa ambayo imejificha katika muda wako. Aha. Jambo jingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa ni kutokaa na kuwa na marafiki ama kuwa na kundi la watu ambao wanakuhusu. Watu waliokuzunguka Wana uwezo mkubwa sana wa kudetermine mafanikio yako, utafeli ama utafanikiwa kwa maisha yako. Kuna watu leo hii hawajafanikiwa kwa sababu tayari Mungu anataka akupandishe cheo cha kuwa tajiri, kuwa umemiliki mali, umemiliki pesa, lakini bado kuna watu umewang'ang'ania ambao wale watu sio ardhi yako tena. Mungu akitaka kumfanikisha mtu huwa anambadilishia kikao cha watu wale ambao anaishi nao. Ndio maana kuna wakati Yesu amekujiwa na ndugu zake. Maandiko yasema ya kwamba wale ndugu zake wakasema, endeni mkatuitie Yesu. Wakatuma mitume wa Yesu. Lakini mitume wa Yesu, Yesu akawaambia, ndugu zangu ni wale wanaosikiza neno langu na wakalifuata, wakalitii. Kumbe Yesu baada ya kuwa amebatizwa, sauti ikasikika mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa, mkapate kumsikia. Hata undugu ulibadilika, kwamba sasa kwa sababu ametambulishwa kama mwana wa Mungu, amebadilika akaacha kuwa mwana wa Mariamu, mwana wa Yusufu, lakini akawa mwana wa Mungu. Ndio maana anakuja baadaye anasema, ndugu zangu ni wale wanaosikia neno la Mungu na wakalitii. Si eti kwamba Mungu Yesu alikuwa anatania pale. Mungu akitaka akuingize kwenye level fulani ya utajiri, akitaka uingie kwenye ndoa, kuna watu fulani lazima uwaache, maana usipowaacha wale watu, kuna uwezekano wakakufuta wakakurudisha kwenye upande mwingine ambao ni kule ambako umetoka. Ndio maana Yesu anasema kwamba ndugu zangu ni wale ambao wanaosikia neno langu wakalitii. Mungu akitaka ufanikiwe, kuna undugu ambao ataukatiza. Kuna watu ambao ulikuwa unawapenda lakini lazima waache tu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu nyingine kwa nini bado hujafanikiwa ni kutokujua laana upande wa baba na kuzifuta hizo laana. Mara nyingi laana ambazo zinasumbua watu ni zile laana ambazo zinatokea upande wa baba. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango 20 mstari wa 5, maandiko yasema, mimi ni Mungu mwenye wivu, nafuatisha uovu wa baba kwa mwana hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kumbe laana ya damu huwa inasafiri ama huwa inaama kupitia upande wa baba. Na kwa nini haijatajwa sana upande wa mama? Kwa sababu mwanamke baada ya kuwa ameolewa huwa anakuja upande wa mzee wake ama upande wa mwanaume, na upande wa mwanaume sasa wanajenga familia mpya pale. Kwa hivyo kama ni historia ya laana, ile laana ambayo itaanza kutokea kwa watoto, itatokea kwa watoto kwa sababu itaanza kutokea kwa watoto upande wa baba, kwa sababu tayari hii familia imetengenezwa upande wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, nafuatisha uovu wa baba kwa mwana hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ndio maana utaona kwamba Yesu mbegu yake ilikuwa ya mwanadamu kabisa, lakini haikuwekwa kwa Yusufu. Yusufu akukumbaliwa eti kwamba akuwe ndiye amemzaa Yesu kibiolojia, lakini mbegu ya Yesu ilichukuliwa ikawekwa kwa Mariamu ambaye alikuwa ni bikira, ndio ile historia ya laana isije ikawepo. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujua laana ambazo ziko upande wa baba yako, upande wa baba, na alafu ukazifuta, maana hizo laana mara nyingi ndio huwa zinafanyanga mtoto asije akafanikiwa ama akafuatisha maisha ya kutokufanikiwa ambayo yako upande wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nataka kwenye hiyo sehemu ama tuseme section ya tano nifike pale, na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Nataka tuende katika ile season 6, na nina imani ya kwamba kuna kitu ambacho utajifundisha pia kuhusiana na topic ni ile ile, kwa nini haujafanikiwa. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya mtu huyu ambaye amesikiliza maujumbe haya, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo ukambariki, ukamtakase, ukamuinue viwango, akafanikiwe kupitia kusikiliza hizi maujumbe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Roho Mtakatifu wa Bwana Take over in the name of